Kila kiongozi anapozungumza hutaja vijana. Lakini kwa nini vijana hutajwa sana na hunufaika kidogo? Vijana huambiwa wao ndio nguvu ya taifa. Lakini nguvu hiyo hutumika wakati wa kampeni na kipindi cha uchaguzi peke yake. Vijana hutumika kupiga kura, hutumika kupiga kelele, na pia wanajitolea kufanya kila kitu ambacho wataambiwa na kiongozi wao. Lakini baada ya ushindi huo wanarudishwa mtaani bila chochote, bila ajira na bila kazi ya aina yoyote pale. Wanarudi katika hali zao zile zile walizokuwa nazo. Na ajira zinapotakikana ama wanapotangaza nafasi za ajira, watahitaji uwe na experience, uwe na uzoefu wa miaka 5, uwe na uzoefu wa miaka 10, uwe na uzoefu yani wa miaka mingi. Lakini ajira hizi ama uzoefu huu utapatikanaje kama vijana hawa hawapati nafasi kwa mara ya kwanza, hawapati nafasi wanapoanza? Ndio huu uzoefu wafanye nini? Wapate kuweza kukua nao. Nafasi za uongozi zinapopiganiwa, vijana huambiwa ya kwamba hawajakuwa tayari, si kwa wananchi wenyewe, si kwa viongozi wale ambao wanafaa kuwa mentor. Imagine hata wazazi wanaambiwa vijana wa kwamba hawajakuwa tayari kuweza kupigania viti. Swali ni watakuwaje tayari kama nafasi zenyewe bado hawajapewa? Au could they kukua kwa hiyo nafasi ya kukua tayari kama hizi viti ambavyo vinapiganiwa hapa sakafuni hawajafanya nini? Hawajapewa. Kumbuka hawa vijana ndio nguvu ya taifa, lakini katika nafasi za uongozi wanaambiwa hawajakuwa tayari. Nafasi za ajira wanaambiwa hawana uzoefu. Vijana hawa watakuwaje nguvu ya taifa, na taifa itakuwaje na nguvu bila hawa vijana? The system zenye zimewekwa katika mataifa mengi ya Afrika na sehemu kadhaa ulimwengu mzima, hauogopi vijana kwa sababu hawana uwezo. Unaogopa vijana kwa sababu wana maswali mengi. They are very curious kujua kile ambacho kinaendelea katika serikali, kujua kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinafanyika kwa wakati huo. Wanataka kujua step by steps, wanataka kuuliza kile ambacho hawajakielewa. Na by the way, vijana most of them they are very fearless, hawaogopi kitu chochote, they have nothing to lose. Ndio maana huwa wanaogopewa sana kupatiwa nafasi za ajira, wanaogopewa sana kupewa nafasi za uongozi. Kisa na maana watauliza maswali, kisa na maana wataenda pale ndani na wataanza kulete vurugu, ama si kulete vurugu in such a way, yani wataingia pale ndani na watake yani kila kitu kifanyike kulingana na utaratibu ambao ulikuwa umewekwa pale. Ndio maana vijana hawa hupewa maneno matamu lakini hawapewi kazi. Wanaambiwa tutawamenta tu, lakini tutafanya nini? Tutawapatia kazi. Lakini mwisho wa siku kazi zenyewe hazifanyi nini? Hazipewi, hawapewi hawa vijana. Wanapea tu wale wazee. Enda uangalie katika maserikali mengi barani Afrika, wazee wa miaka 70 ambao wanafaa kwenda kuretire ndio wanapata nafasi za ajira, ndio wanaandikwa kuwa mawaziri, ndio wanaandikwa ndio wanaenda kukuwa marais pale, ndio wanaenda kukua wabunge, ndio wanakuwa magavana wenye wamesha retire. Unafanya kazi yako, ukisha retire ndio pia unataka kwenda kung'ang'ania kiti cha ubunge. Ukisha retire kutoka kile kazi yake ya kawaida, unataka kwenda kung'ang'ania kukua governor, kukua senator, ama unataka kwenda kung'ang'ania kukua mbunge, na hata kukua rais. Na hata rais anapoteua kamati yake ya mawaziri, ataangalia wazee wengi zaidi, na vijana ambao wataenda kuchaguliwa pale ni vijana wa miaka 50, vijana wa miaka 60. Sasa kijana wa miaka 20 atapataje nafasi hapo katika nafasi za uongozi? Mwisho nataka kumaliza nikisema hivi: kijana asiposhirikishwa uasi, kijana asiposikilizwa ukata tamaa. Lakini kijana akijitambua, Hugeuka kuwa nguvu ambayo si rahisi kudhibitiwa, na ndiyo mwanzo wa mageuzi katika taifa lake.